Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga robot aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza baba bora katika ufalme wa Yesu. Tunayemzungumzia baba bora ni baba bora wa kidunia. Baba bora wa kidunia. Hatuna maana ya kwamba baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni ni bora toka mwanzo. Yule ni bora. Tunayetaka tumlenge baba bora leo katika mahubiri mafupi ya leo ni baba bora wa kidunia. Baba bora ni yule anayetumika katika familia yake kwa ajili ya kuwalisha na kuwapenda na kuwahudumia sawasawa, sio ahudumiwe. Ninachozungumzia baba bora katika familia ni yule ambaye anatumika katika familia yake, maana yake ni yule baba ambaye anachakalika katika familia yake ili ipate kupata mkate wa kila siku, mahitaji yote ya kimwili na ya kiroho pia. Huyo ndio baba bora. Baba bora ndiye huyu anayetumia muda wake mwingi kutafuta riziki ya familia yake ili wapate kula. Na pia huyu ndiye baba anayeweka msingi wa neno la Mungu katika familia yake pamoja na watu wote wanaoishi katika nyumba yake. Ujue kuna jambo moja ambalo nataka nikukumbushe. Dunia hii sasa hivi unavyoiona inapitia changamoto zote unazoziona: vifo, umaskini, machokora mtaani, wizi, vita, makahaba. Kila kitu unachokiona hiki kinachofanyika ni kwa sababu ya baba bora kushindwa kujaa kwenye kiti cha ubaba wake. Ukumbuke, mwanaume yeyote ambaye ni baba bora amepewa mamlaka na Mungu kabisa, moja kwa moja atawale familia na ulimwengu pia. Ushoga ni chanzo cha baba bora kushindwa kuelekeza maelekezo mazuri katika familia yake, jambo linalotakiwa lifanyike katika Biblia takatifu kwa namna ambayo Mungu aliagiza. Panya Road, kwa mfano nchi ya Tanzania kuna vijana wanaitwa maarufu kama Panya Road, ni machokola wa mtaani, kwa neno lingine ni watoto ambao wamekosa malezi, wanaokuwa ni vibaka sugu. Ni kwa sababu ya baba bora alishindwa kutimiza majukumu yake sawasawa katika familia yake na ndoa yake. Ukahaba ni chanzo, ni baba aliyeshindwa kutimiza ubaba bora katika familia. Umaskini ni chanzo chake ni baba bora aliyeshindwa kusimama katika kiti chake cha kufanyika kama baba bora. Chanzo ni baba huyu wa dunia hii. Lakini pia hata vita tunavyovisikia vita, kwa mfano nchi zinapigana, ni baba bora aliyeshindwa kutii sauti ya Mungu akashindwa kujaa kwenye kiti. Otherwise mambo yako wazi sana. Vita vingi unavyoviona wanaoenda kupigana vita ni wanaume. Ni baba bora aliyeshindwa kuwa bora katika misingi ya kiimani kwa kumcha Mungu kwa roho na kweli. Lakini pia ndoa za maroboti ni chanzo chake ni baba bora. Maana hata watu walioko viwandani wanaotengeneza maroboti ambao yameletwa duniani kwa ajili ya kukava nafasi za wanaume na wanawake, yenyewe ndo yanakuja kuchukua ndoa, mpango wa Mungu toka mwanzo katika bustani ya Eden. Chanzo ni baba huyu huyu baba bora ambaye alitakiwa asimame kwenye kiti chake ili afiti akae kama jinsi Mungu alivyokusudia.
Watoto wa mtaani, chanzo ni baba bora. Wamekuwa viwanda mababa, wanapiga mabinti mimba na kuwatelekeza, na watoto wale wanakosa malezi. Chanzo ni baba bora aliyeshindwa kutii sauti ya Mungu na kukaa katika uwepo wa Mungu kwa kufata mambo yaliyo kwenye Biblia Takatifu. Matatizo hayo yote chanzo ni baba, ni baba. Maana baba ni mtawala wa familia na ulimwengu pia, kwa sababu amepewa mamlaka yote na Mungu atawale ulimwengu, huyu baba ninayemzungumzia. Hivyo baba, tambua nafasi yako duniani, utawale pamoja na Yesu Kristo. Pasipo hivyo utasababisha laana. Baba, simama katika kiti chako, utetee Injili ya Mungu, utetee kanuni za Mungu, uilinde imani ya Mungu baba, kwa sababu wewe ndio wa kwanza kuumbwa katika dunia hii. Ukakaa na ukashindwa kufiti vizuri, Mungu akakuletea msaidizi Eva. Uliletewa msaidizi kwa sababu alikuona umeshindwa kukaa vizuri, lakini mwanzo kabisa Mungu alipanga aumbe mwanaume ili atawale, na ndivyo ilivyo. Unaposhindwa kuwa mtawala baba, wewe nayeongea na wewe baba katika familia yako umeshindwa kutii sauti ya Mungu, ghadhabu utaisababisha familia pamoja na ulimwengu pia. Ukumbuke jambo la msingi kama nilivyotangulia kusema, yote unayoyaona katika dunia hii, matatizo yote, uchumi, kila takataka zote, ushirikina, uchawi, kila roho mbaya zote, chanzo ni baba bora kushindwa kutii sauti ya Mungu kwa kuielekeza familia yako na watoto wako namna ya kuwatiisha ili waweze kuelekea wazo la Mungu alilolishusha kwako, ili upate kutawala katika ulimwengu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.